Naam, na tutazame taarifa nyingine ambapo Baraza la Uuguzi na Ukunga nchini leo limewasilisha maamuzi na hukumu juu ya tuhuma zilizokuwa zikiwakabili wauguzi na wakunga kutoka maeneo mbalimbali nchini waliokuwa wanatuhumiwa kwa makosa tofauti.
Wasilisho hilo limetolewa na mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Lilian Masele katika mkutano na vyombo vya habari, ambapo amesema maamuzi hayo yanatolewa baada ya kikao cha baraza hilo ambapo wauguzi waliohusika katika makosa hayo wanatoka maeneo ya Kabuku, Tanga, Geita, Kishapu na Shinyanga.
Ndugu wanahabari, pamoja na mambo mengine, katika kikao chetu cha baraza cha 218, baraza lilisikiliza mashauri manne ya tuhuma za uvunjifu wa maadili yaliyowahusisha wauguzi na wakunga 7 kwa mujibu wa kifungu cha 25 cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania mwaka 2010. Sasa baada ya kusikiliza wale watuhumiwa, tuliweza pia kusikiliza mashahidi mbalimbali ambao tuliwaita, lakini pia tulipitia vielelezo mbalimbali, na baada ya hapo baraza lilitafakari na kufanya maamuzi. Kwa hiyo muuguzi wa kwanza ambaye alikuwa ametuhumiwa alikuwa anaitwa Nyasigwa Robi Seba. Huyu anatoka katika halmashauri ya mji wa Bunda. Yeye alifikishwa kwenye baraza hili kwa sababu alishindwa kutoa taarifa kwenye kamati ya uongozi wa mkoa kwa mujibu wa taratibu kuhusu kifo cha Neema Joseph. Baada ya tafakari hiyo, kama nilivyowaambia, kumsikiliza yeye mwenyewe, kusikiliza mashahidi na vielelezo mbalimbali, baraza lilimtia hatiani na hatimaye ikampa adhabu ya karipio kali, na hii imeainishwa kwenye sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 katika kifungu cha 28(3)c. Lakini muuguzi mwingine ambaye pia tuliweza kusikiliza mashauri yake anaitwa Mrimi Baritwa. Huyu ni mratibu wa mama na mtoto katika halmashauri ya mji wa Bunda. Na huyu alikuja mbele ya baraza akiwa na makosa mawili. Kosa la kwanza lilikuwa kuharibu na kupoteza nyaraka zilizotumika kumhudumia mgonjwa. Lakini alikuwa na makosa lingine la kushindwa kutoa taarifa kwenye uongozi wa mkoa kwa mujibu wa taratibu kuhusu kifo cha marehemu Neema Joseph. Na baraza baada ya kumsikiliza lilimtia hatiani na hatimaye kupewa adhabu ya kusimamishwa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa muda wa mwaka mmoja. Na hii pia imeainishwa kwenye sheria ile, katika sheria hiyo ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania mwaka 2010 katika kifungu cha sheria cha 28(3)b.
Aidha, mwenyekiti huyo amesema kuwa jukumu la msingi la baraza hilo ni kulinda na kusimamia afya ya jamii kupitia usimamizi na udhibiti wa taaluma ya ukunga, hivyo halitawavumilia wauguzi na wakunga ambao wataenda kinyume na matakwa ya baraza hilo.
Najua kwamba jamii inaposikia mambo kama haya yanayotokea ambayo yanakiuka maadili ya kiutendaji, mara nyingi wanasita sana kwenda kupata huduma kwenye hizo hospitali zetu. Lakini kwa kupitia nyinyi tunaamini kwamba jamii itajua kwamba imetendewa haki kwa wale ambao walikuwa wame. Jukumu la msingi la baraza hili chini ya sheria hii ya mwaka 2010 ni kulinda, kuimarisha na kuhifadhi afya ya jamii, usalama na ustawi kupitia usimamizi na udhibiti wa shughuli za taaluma ya kiuguzi na ukunga pamoja na utoaji wa huduma. Lengo ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma zilizo bora na salama zote zinazotolewa na idara hii ya uuguzi.
Rabi Ameni Show, Dodoma TV.